Watendaji wote wa mitaa, afisa elimu kata, wageni waalikwa, walimu kutoka shule jirani, walimu wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Habari ya jioni.
Nzuri.
Tosha kusema hongera kwa haya yote kwa muda huu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru. Nimesikia wakati wa utambulisho mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, nafikiri
Simon Sakula.
mzee Chapula Sakula,
Ndio balozi pia wa mtaa.
usicheke basi, tukichapia wewe unasema ndio hivyo hivyo, kwa sababu kesho sitasahau, sitakosea tena. Pamoja na mjumbe mchungaji mzee wangu wa ule, kwa sababu tulitambulishwa pale, ametuombea, amenikabidhi na zawadi, kitu ambacho sikutegemea. Kwa hiyo mimi niseme nawashukuru sana Mheshimiwa Diwani pamoja na mwenyekiti wa kamati ya shule. Katika shule tatu za mwanzo kuzitembelea, shule ya msingi Kahawa ilikuwa ni mojawapo. Nakumbuka shule yangu ya kwanza ilikuwa Idofi, shule ya msingi ile na kanyaga tu Makambako, nilienda Idofi, alafu nikaja Kahawa. Nafikiri Kahawa ni shule ya pili kama sikosei, na shule moja ya private pale Secret. Kwa hiyo niliwatambua, niliwaona, nawapenda sana, na nimeshaongea nao mara nyingi, ila leo wamependeza zaidi. Lakini niseme kwa uongozi wa shule, nitoe la kwangu la moyoni kuwashukuruni kwa kunichagua kuwa mgeni rasmi, lakini uwezekano mkubwa ikawa si kwa matakwa yenu, hii yote ni kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu, ama aliwaongoza kwa kuwapa maono, lakini hata uhai. Ni wangapi ambao mngeweza kuwateua wakuu wa idara? Inawezekana mkasema labda kwa sababu ya afisa elimu mgeni, hebu ngoja tuje tumtege tukamuombe na walimu. Lakini si kwamba mnanitega, ni sehemu ya jukumu lenu. Katika halmashauri ya mji wa Makambako nimeshazunguka shule zote kwa muda wangu wa mwezi mmoja na nusu. Shule zote nimeshakanyaga. Kwa hiyo nafahamu utendaji wa kazi wenu, especially shule ya msingi Kahawa, na naamini mlioyasema. Mwenzangu MC huyu akajunjumele kule Kyela Mnyakyusa, na kufahamu vizuri sana kwao, wakati anawaita mmoja mmoja hapo kuwahoji, mmeeleza zile hisia zenu, mmeeleza mipango yenu. Mungu awabariki na naamini atatusimamia. Lakini Mheshimiwa Diwani, nikutoe wasiwasi. Kwanza wewe mwenyewe umependeza. Najua tutakuwa tunakutana mara kwa mara kwenye vikao. Mimi nikija hapa ni kutafuta utekelezaji wa wenzangu hao wanafanyaje kazi, lakini wewe una nafasi kubwa sana ya kunikumbusha katika haya yote ambayo yameongelewa leo, na naamini tutakuwa kitu kimoja. Lakini mheshimiwa, nasikia hii kitu uongozi wa shule, Mzee Kiwale alikuwa mwanachama wa HS. HS, yani leo mmenipa mtihani. Nikisikia neno HS, mwalimu, mimi nilikuwa najua.